Na kwa sababu ya kukimbizana na muda, somo letu ni fupi ambalo lina kichwa kinachosema Mungu hukaa ndani ya moyo wa mtu aliyetubu na kunyenyekea.
Amen. Yes.
Mungu hukaa ndani ya moyo wa mtu aliyetubu na kunyenyekea.
Amen.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 57 na mstari wake wa 15.
Kitabu cha Isaya sura ya 57 na mstari wa 15 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka,
Ehe. Ndiyo. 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 Ninakaa mimi mahali palipoinuka, mahala palipo patakatifu,
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea,
pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
Lengo langu ni kuzifufua roho za wanyenyekevu
na kuifufua mioyo yao waliotubu.
na kuifufua mioyo ya watu wote ambao waliotubu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina.
Mungu hukaa ndani ya moyo wa mtu aliyetubu na kunyenyekea.
Amen. Amina.
Wangapi wanataka Mungu akae kwenye maisha yao?
Tupo tayari.
Nasema wangapi wanataka Mungu akae pamoja nao?
Tupo tayari.
Imanueli manake Mungu pamoja nasi au Mungu katikati yetu.
Amen. Sawa.
Na maandiko matakatifu yameweka wazi Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana ile sura ya 15 na mstari wa kwanza na wa pili tusome.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wake wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Spidi.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
na Baba yangu ndiye mkulima.
naye Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa.
Mpe mwingine asome, umeshachanganya.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, naye Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa.
na tawi ambalo linalozaa huwa linasafishwa kila msimu ili lizidi kuzaa.
Mstari wa 3.
Ehe.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Na ninyi tayari mmekwisha kuwa safi kwa ajili ya lile neno nililowaambia.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kwa kadiri ambavyo tawi haliwezi kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
kama halijakuwa ndani ya mzabibu,
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi wanangomeni ndio matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake,
Yule atakayekaa ndani yangu na mimi ndani yake,
huyo uzaa sana
huyo huzaa sana.
sana.
Wangapi wanataka kuzaa sana?
Amen.
Mwaka huu uwe wa kwako wa kuzaa sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Uko tayari kuzaa sana?
Tupo tayari.
Nasema uko tayari kuzaa sana?
Tupo tayari.
Mwezi wa 9 ni mwezi uliobeba baraka ya kuzaa sana.
Amen.
Sema amina na Yesu aweze kukubariki.
Amina.
Nasema leta amina ya ushindi ili Yesu aweze kukubarikia. Sasa kama uko tayari kuzaa, manake baraka ya uzazi iko juu yako.
Sawa. Amen.
Wakina mama wamebarikiwa katika matumbo yao wanazaa, na wakina baba wamebarikiwa katika viuno vyao wamebeba mbegu ya kuzalisha.
Amen. Amina.
Na mkondo wa baraka unatoka kwa Mungu mwenyewe, ambaye ndiye asili ya vizazi vyote na asili ya uumbaji wote, ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Ni roho. Amen.
Mungu hukaa ndani ya moyo wa mtu aliyetubu.
Amen.
Moyo ni nyama na damu, na moyo wa unyenyekevu ndio moyo ambao unaomkaribisha Mungu kukaa ndani ili aweze kukufanya uzae matunda, uzalishe.
Ndio. Sawa. Amina. Amen. Sawa.
Na kuzalisha kwa kwanza ni roho yako.
Hey. Amina.
Unapozaliwa mara ya pili, manake unazaliwa kwa roho na usipozaliwa kwa maji na kwa roho hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Hey. Amina.
Manake kuzaliwa kwa maji na kwa roho, kwa maji ni alama ya ubatizo.
Sawa. Amen.
Kuzaliwa mara ya pili ndiko kunakofungua mbingu
Ndio. Amina.
na kukuhakikishia ujazo wa Roho Mtakatifu, na ikiwa pia kubeba karama za rohoni.
Amina. Amen. Yes.
Ukishazaliwa mara ya pili lazima upewe na macho ya rohoni.
Amina.
Ukishazaliwa mara ya pili lazima upewe na masikio ya rohoni, ili chochote kitakachojadiliwa katika ulimwengu wa roho na wewe unapata taarifa, unasikia sauti.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
Kama ni Mungu anasema utamsikia.
Amina.
Kama ni shetani anapanga mipango mibaya juu yako na kizazi chako, unamsikia moja kwa moja, na una uwezo wa kutuma kombora kwenye vikao vyao na kusambaratisha moja kwa moja.
Hey. Amina. Saa ile ile. Amina.
Ninaamuru upokee hiyo neema ya kuzaliwa mara ya pili.
Napokea.
Upokee macho ya rohoni, uweze kuona matukio yote ya rohoni.
Napokea. Amina.
Yaliyopita uyaone, yaliyopo uyaone, yanayokuja mbele yako pia uyaone.
Sawa. Yote. Amina.
Yawe mabaya uyashughulikie, yawe mazuri ujiandae kuyapokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amina. Oh.
Sema amina ya radi uweze kubarikiwa.
Amina.
Matukio yote mabaya yanayopanga kuzaliwa kwenye maisha yako, unakwenda kudili na kiini, lile tumbo la uzazi, ile mbegu ya uzazi.
Yote. Yes.
Unakwenda kuzidili na tumbo la kuzimu ambalo linazaa matukio ya kuzimu.
Ndio. Hey.
Ruka juu, sema leo tunaliharibu kwa damu ya nani?
Leo tunaliharibu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu halisi.
Ndio maana halisi ya kupita leo.
Leo.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kupita leo kwenye chumvi ya moto, manake tunakwenda kuharibu matumbo yote ya kuzimu, kuyakanyaga kwa moto, kwamba yasizalishe tena matukio ya kuzimu, yasizalishe tena roho chafu za kuzimu, yasizalishe tena maovu na watu waovu katika maisha yetu na vizazi vyetu.
Amina. Hey. Ayaya. Amina. Amina. Hey. Tena zote. Hey. Wote. Amina.
Hii zamu ulionayo ndio zamu pekee ya kudhibiti kizazi cha uzao wa nyoka ambacho kinatuzalia nyoka za kuharibu hatima zetu.
Hey. Yes. Amina. Hey.
Kizazi cha kuzimu ambacho kinatuzalia watu wabaya kwa ajili ya matukio mabaya, kwa sababu hata watu wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya nini?
Ndio. Hey. Ndio. Yes. Ya ubaya.
Ya ubaya. Sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Piga sauti, sema leo tunapokwenda kukanyaga chumvi ya moto, tunawakanyaga na wachawi, tunakanyaga uzao wa nyoka, tunakanyaga matumbo yao na kuyaharibu kwa moto.
Leo tunapokwenda kukanyaga chumvi ya moto, tunawakanyaga na wachawi, tunakanyaga uzao wa nyoka, tunakanyaga matumbo yao na kuyaharibu kwa moto.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Pigie Yesu makofi mazuri ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Kwa lazima uelewe ya kwamba Yesu Kristo katika msimu huu anatutaka tuzae sana.
Sawa. Hey. Amen. Amina.
Lakini anasema mtu ambaye atakayeweza kukaa ndani yake na yeye akae ndani yake, wewe ukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako, ili upate kuzaa matunda sana, lazima uwe na moyo wa unyenyekevu na moyo wa toba.
Yes. Amina. Amen. Yes. Amina. Amen.
Manake Mungu hataki watu wenye kiburi, anataka unyenyekevu.
Kabisa kabisa. Amen.
Na unyenyekevu huu ni karama ya Mungu mwenyewe.
Hey. Amina.
Ndani yako karama zinatakiwa kuzaliwa, lakini kwa unyenyekevu.
Amen. Amina.
Ukiwa mtu mwenye kiburi, huwezi kuongezeka, kwa sababu unajiona umefika, unajiinua, unajitapa, kiburi kimekujaa na umetengeneza ukuta ndani yako wa ulimwengu wa roho, ambayo vitu haviwezi kuendelea kuzaliwa ndani yako.
Hey. Haiwezekani. Ndiyo. Hey. Sawa. Hey. Kabisa. Haiwezekani.
Ukitaka vitu vizaliwe na vikue na vizidi kuongezeka, lazima uwe mnyenyekevu.
Amen. Amina.
Mwanamke ambaye mwenye sifa ya kuzaa anakuwa mtii kwa mume wake, ndiye anayeweza kusababisha nguvu za uzazi ziweze kuendelea kupatikana.
Hey. Kabisa. Amen.
Kama wewe una kiburi, unamdharau mwanamume wako, hauwezi kuzalishwa, huwezi kuzaa, huwezi kuongezeka.
Hey. Ndio. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani.
Labda uzae nje ya ndoa, lakini ndani ya ndoa utii, unyenyekevu,
Yes. Hey. Utii. Amen. Yes.
upole.
Hey.
Amina, hiyo sasa ni ndogo. Kama hauna unyenyekevu na utii wa kudumu, maana yake yale majira yaliyoamriwa na Mungu, ambayo ndio kizazi chako kinapevuka mayai kwa ajili ya kupokea mimba, sasa muda wote mmenuniana, mimba itapita wapi?
Amen. Yes. Amen. Haiwezekani. Yes.
Muda wote mna chuki, mimba itapenya namna gani?
Haiwezi kupenya.
Unyenyekevu unataka mambo yazaliwe, yakue, unyenyekee.
Amen. Sawa. Yes.
Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake.
Amen. Wake. Yes.
Kuinuliwa na Mungu sio kwa watu wanavyokupigia makofi, wala kwa watu wanavyokusema.
Amen. Sivyo.
Sema amina.
Amina.
Ni kwa wakati uliopangwa na Mungu mwenyewe, ni kwa majira yaliyoamriwa na nani?
Amina. Na Mungu.
Na Mungu.
Yes.
Mwanamke hawezi kuchukua mimba kama sio mnyenyekevu na mwenye uvumilivu.
Yes. Hey.
Hawezi kushika mimba mpaka afikishe miezi 9.
Haiwezekani.
Mimba ikianza tu ya mwezi mmoja miwili, akaanza kuona zile taabu, atatafuta namna ya kuitoa asiendelee kudumu kwenye mahangaiko.
Amen.
Lakini wamama wanyenyekevu waliokusudia kuzaa wanajua ya kwamba kulea kiumbe mpaka kifike muda wa kuzaliwa ni uvumilivu, ni utiifu, ni unyenyekevu.
Sawa. Amen. Amen. Uvumilivu. Amen. Amina. Yes.
Usipokuwa na karama ya uvumilivu, subira, unaweza kuzaa kabla ya wakati ama kuharibu mimba.
Yes. Subira. Kabisa kabisa. Amen.
Sema amina na Yesu akusaidie.
Amina.
Kitabu kile cha Isaya 57 na mstari wa 15.
Kitabu cha Isaya sura ya 57 na mstari wa 15 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka,
Ndiyo. Mahali ninapokaa mimi ni mahali palipoinuka, na hapo ni patakatifu,
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
na niko pamoja na yeye mwenye roho iliyotubu
Nyenyekea,
na kunyenyekea.
Amen.
Ehe.
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
Lengo langu ni kuzifufua roho za wanyenyekevu
na kuifufua mioyo yao waliotubu.
na kuzifufua mioyo yao waliofanyaje?
Waliotubu.
Mioyo yao ambao waliotubu.
Amen.
Isaya 53 na mstari wake wa 7.
Kitabu cha Isaya 53 na mstari wa 7 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Alionewa, lakini alinyenyekea.
Alionewa pamoja na kuhisi kuonewa.
Pamoja na kuona uonevu wote aliokuwa anaupata, lakini alifanya nini?
Amen. Alinyenyekea.
Na hiyo ndio sifa ya mtoto ama ya mwana wa Mungu, unyenyekevu na utii mpaka mauti, mauti ya msalaba.
Amina. Amen. Amina. Sawa. Yes. Amina.
Endelea.
Wala akufunua kinywa chake,
Pamoja na kuonewa kote, lakini hakufunua nini? Kinywa chake.
kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni,
Na alikuwa na karama ya upole kama ya mwanakondoo anayepelekwa machinjoni,
na kama vile kondoo anyamazavyo
na vile kama kondoo anavyonyamaza
mbele yao wakatayo manyoya yake.
mbele yao wanaokata manyoya yake, kama naam hakufunua nini?
Naam, akufunua kinywa chake. Kinywa chake.
Kinywa chake. Malalamiko.
Yes.
Lazima ujifunze kama unachukua mimba ya kiroho na unataka kuzaa matukio ya rohoni makubwa, vitu vya rohoni vikubwa.
Amen. Sawa. Amen.
Malaika hawatokei tu namna hii, wanazaliwa katika ulimwengu wako wa roho ili waweze kukulinda, kukuletea ujumbe, kukupigania na kukuongoza katika njia ikupasayo kuifuata, kadiri ambavyo Mungu alivyopanga kwamba atakuagizia malaika zake mikononi mwao wakuchukue, usije ukajikwaa mguu wako na kuanguka chini.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Manake wanazaliwa katika ulimwengu wako wa roho.
Amen.
Kuna watu kwenye ulimwengu wao wa roho hawajawahi kuona malaika.
Kabisa.
Kuna watu katika ulimwengu wa roho hawajawahi kumwona Yesu. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Amen. Amina. Amen.
Yesu kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe badala ya kuzaliwa kwenye mahekalu ambako manabii walimtabiri.
Amen. Sawa.
Manake Biblia inatuambia alikosa nafasi ya kuzaliwa katika vyumba vya wageni, ndipo akaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Amen. Amina. Amen.
Prosesi ya kuzaliwa ni tukio la ulimwengu wa kiroho ambalo Mungu anapotaka kukutokea ni mbingu zinafunguka, alafu tukio la kiroho linazaliwa kwenye maisha yako.
Ndio. Amina. Amina.
Kwa mara ya kwanza unaanza kuona matukio ya kiroho yaliyozaliwa kutoka katika ufalme wa Mungu.
Amina. Amen. Amina. Muongeze Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Yes.
Na ili matukio haya yazaliwe, lazima udumu kuwa na moyo wa unyenyekevu.
Amina.
Watu wote wanafahamu miezi 9 katika tumbo la mama ni karama 9, na tulizungumzia katika ibada iliyopita kwamba ile Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22 inazungumzia zile karama 9, lakini kuanzia mstari wa 19 inazungumzia karama za kipepo ambazo badala ya karama za Mungu hizo zinaweza kuzaliwa ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Hebu tusome.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22.
Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Hapana, rudi mstari wa 19.
Mstari wa 19 nitarudi kwa jina la Yesu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili ni dhahiri, na matendo hayo ya mwili ndio haya.
ndiyo haya: uasherati, uchafu.
Moja, uasherati. Manake kama umezaliwa kwa zinaa katika familia na katika ukoo, hii roho itaendelea na we mwenyewe utakuwa unazaa watoto wa zinaa, na inakuwa ni kizazi endelevu.
Amen.
Ni mtu tu amezaliwa ni kuzalisha tu usiku na mchana, hana mpangilio,
Amen.
hana muda wa kulea wala kutunza watoto,
Kuna yes.
hajui gharama, hajui malezi.
Hajui.
Lakini kila mahali ana watoto.
Amen.
Endelea.
Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, fanaka, uzushi,
Mstari wa 21. Husuda, ulevi, ulafi.
husuda, ulevi,
Yes.
Haya ndio matendo ya nini? Ya mwili. Hapo huwezi kuzungumza. Nimesema matendo ya nini?
Ya mwili.
Mwili huu ambao unaumbwa miezi 9 katika tumbo la mama, ya vita ulionayo ni hayo matabia yaliyotamkwa hapo: uchawi, uasherati, uzinzi, ulevi, hasira, chuki, uzushi.
Amen. Sawa. Kabisa kabisa kabisa. Amen. Ndio. Yes. Amina. Yes. Ndio.
Ruka juu, sema nakataa
Nakataa
matendo ya nini?
ya mwili.
Ya mwili.
Amen. Yes.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Sawa. Ni dhaifu. Amen.
Matendo ya mwili ambayo kazi yake ni uchawi,
Ndio. Amen. Kabisa. Yes.
ulafi, Kwa kula au jambo,
Yes. Hapo umetushtukia Baba.
unapiga menyo sawa sawa.
Amen.
Ukialikwa kwenye buffet unajaza mlima kama mlima,
Hapo sasa.
kwamba sasa unakomesha wenye sherehe.
Amen.
Ulafi
Yes.
masaa yote unakula, utafunga lini? Unakula vingine ni vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Yeah.
Si kila chakula ulichokikuta umepewa kiwe kimepikwa ama hakijapikwa kwamba chakula hicho ni salama.
Ndio. Yes.
Viko vyakula vinavyotolewa sadaka kwa sanamu, alafu ukienda kula unageuka kuwa msukule, unageuka kuwa nyota yako inatumikishwa.
Amina. Yes. Kabisa kabisa.
Ruka juu, sema nakataa vya bure.
Nakataa vya bure.
Kwa moyo upi ambao watu wako nao mpaka wakupe chakula?
Upi? Yes. Kabisa.
Wengine wanakupa paka vya usingizini, yaani ukilala tu unaota unakula ndotoni.
Kabisa kabisa. Ndio. Wameleta. Amen.
Watu hawa wakarimu kwa kiwango hiki ni kina nani?
Yes.
Hapa ulipo ukimwomba hata jirani, bwana ninunulie pale kantini maziwa ya kuchemsha ama juisi ama chakula, anaweza asikupe, lakini ukienda kulala unaletewa ndotoni.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Hivi ni Mungu anakulisha?
Hapana.
Mungu ana jiko la kupika mbinguni?
Hapana.
Mungu ana ng'ombe, ana bucha mbinguni?
Hapana.
Wanaokuchinjia nyama wanakukaangia usingizini ni kina nani?
Kina nani? Yes.
Hao ni wachawi.
Amen.
Na ukiona wanakulisha sana, kuna watu hivi ninavyozungumza ni wagonjwa, kula tu vyakula vya kawaida ni vigumu, lakini wakilala usingizini ndio wanakula sana kwenye ndoto zao.
Kabisa kabisa. Yes.
Ukishaona namna hiyo ujue wanakulisha, wanakuandaa kwa ajili ya karamu zao.
Kabisa kabisa kabisa.
Wakakuchinja, wanakupeleka machinjoni.
Yesu tusaidie leo.
Piga sauti, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Lipuka, sema hawataweza.
Hawataweza.
Ongeza sauti ya juu, sema hawataniweza mimi.
Hawataniweza mimi.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Mpe Yesu makofi mazuri popote pale ulipo.
Weka na vigeregere vyako vingi mbele za Bwana. Ho.
Sema amina na Yesu apate kukubarikia.
Amina.
Matendo ya mwili.
Hey! Oh.
Mwili haufikirii kwenda mbinguni.
Kabisa kabisa.
Mwili unaishia wapi? Duniani.
Duniani.
Ndio kwa maana unapotakiwa kupiga makofi unakukataza, unapata tu uvivu uvivu, ujue mikono yako tayari inatumika kwenye vilinge vya uchawi.
Kabisa. Yes.
Wanakutumikisha usiku kwenye shughuli zao, ndio maana umechoka choka kila mahali.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu kama sio wewe.
Ukiwa kwenye ibada manake ndio mahali pa kusinzia.
Kabisa kabisa.
Na hii inaonesha kwamba unatumikishwa sana. Ndio maana unapofika kwenye uwepo wa Mungu ndio kausingizi kanakuja.
Yes.
Manake mwili tayari unatumikishwa kwenye anga la kichawi.
Amen.
Hautaki kuitikia. Shetani ameshindwa Maandiko yanasema amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa mikono
kwa jina la Yesu Kristo. milegevu.
Amina yenyewe unaitamka kwa kulazimishwa. Lete amina kwa Yesu ya kishindo.
Amina.
Lete amina kwa Yesu ya ushujaa.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ukiona kutamka tu amina ama kuomba inakuwa ngumu, ujue vitu wanavyokulisha usiku ndio ambavyo vimegandamiza ulimi, vimeshika mamlaka ya ulimi, Ya kwamba unashindwa kutikisa ngome za shetani.
Sawa. Amina.
Nasema zitatikisika mpaka zitavunjika. Zitatikisika mpaka zitaharibika.
Amina.
Piga sauti, sema imekuwa.
Imekuwa Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu
kwa damu ya nani? kwa jina lake nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu halisi.
Pigie Yesu makofi ambayo ni mazuri. Sasa haya matendo ya mwili ndio mapando ambayo shetani anayapanda miezi 9 katika tumbo la watu wengi.
Kabisa.
Ndio maana Yeremia anasema, Mungu anamwambia kabla sijalikuumba nalikujua.
Amen.
Nilikutenga toka tumboni mwa mama yako. Manake unatengwa na mambo yote, matukio yote mabaya.
Amina.
Ambayo shetani anaweza kuyapandikiza katika mwili wako kwenye ile miezi 9 ya uumbaji katika tumbo la mwanamke.
Amen.
Na Mungu akukumbuke na kukurehemu.
Amina.
Daudi anasema mama yangu alichukua mimba wapi?
Hatiani.
Hatiani.
Amen.
Manake mimba imepatikana katika mazingira yasiyo na uhalali.
Yes.
Na ukizingatia kanuni kabisa za kibibilia.
Amen.
Mwanamke anapotaka kuchukua mimba, ama mwanaume anapotaka mke wake labda wapate mtoto wa kiume ama wa kike, sharti kabla ya kukutana waombe.
ndio, Amen, Kabisa.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Yes.
Maandiko yanasema wazi kwamba
Amen,
msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Amen.
Ili mpate faraga mkasali.
Yes.
Msije mkajaribiwa kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Amina.
Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi.
Amen.
Manake ikiwa ni swala la kukutana kimwili sasa kwamba mnataka mzae.
Sawa.
Na majira ya kuzaa ndio hayo.
Amen.
Kwa sababu wamama wanafahamu nyakati zao katika msimu wao wa kizazi, wanajua nyakati za hatari.
Amen.
Hizo za hatari manake ni hatari ya kubeba nini? Ujauzito.
Amina.
Anapoelekea mwishoni,
Amen,
kwenye mzunguko wa mwezi.
Amina.
Ama anapoelekea mwanzoni.
Sawa.
Sasa kufatana na mzunguko wake.
Amen.
Zile nyakati zile.
Ndio.
Sasa mnataka kuzaa mtoto wa kiume ambaye atakuwa ni kerubi la mbinguni.
Amen.
Sio kiumbe cha kuzimu.
Sawa.
Sio mizimu ya kwenu unataka kuirudisha ya mikoba.
Amen.
Wala ya uganga, wala ule bibi ambaye alikuwa na mkoba wa kichawi mnataka kumrudisha mara ya pili.
Amen.
Manake sasa mnaomba.
Ndio.
Kwamba Mungu sasa tunataka kuzaa mtoto wa kike.
Amen.
Jina lake tutamuita Miriam.
Sawa.
Manake atakuwa mtumishi wako.
Amina.
Ghafla sasa mkisha maliza kuomba, ndio mnasogeleana. Mnakumbatiana. Wow.
Amina.
Sasa muulize jirani, unakumbukaga kusali? Manake hapo wengi ni wezi.
Hapo sasa.
Wengi kwanza wakutane kwenye hilo eneo wanywe pombe.
Yes.
Wengi kwanza wakutane wavute bangi.
Amina.
Usiangalie hivi, kuna wamama wanavuta bangi. Hawapo humu kanisani, ni TV na redio ndio zinazowafikishia ujumbe.
Amina.
Wanavuta bangi.
Hapo.
Yaani bila moshi, chumba chote kujaa moshi wa bangi, hakuna kitu.
Haiwezekani.
Sio hawa walokole hawa. Huko hamna mambo ya bangi, huko hamna.
Hakuna.
Wala pombe hamna.
Amina.
Ulevi.
Yes.
Tabia ya mwili. Ulafi na ulevi.
Ndio.
Na nani anaweza kukutana na mwanaume au mwanamke asipokula ameshiba? Yaani una njaa kabisa yani.
Hayupo. Hayupo, hayupo.
Vitu vinatafuna tafuna, vinasakura sakura huko tumboni na moto unawaka, alafu umeme uje. Pa! TANESCO hao. Ah, utakuwa na mizimu mikali sana. Mizimu yenyewe haiamki bila kumwagiwa pombe na chakula.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina, Yesu akusikie.
Amina.
Ndio maana wengi kwanza apigwe chipsi mayai,
Hey. Yes. Muongeze Yesu makofi mengi na vigeregere.
apigwe na mbege kama ni wa kibosho.
Yes.
Saa hiyo maakili zimeshaanza kuyumba, dishi likishaanza kuyumba
Amen.
ndo wanaanza kutafuta waelekee wapi.
Yes.
Ruka juu, sema sio mimi. Nasema hivi, siongei na ninyi hapa, nazungumza na kwenye redio na TV. Bahati nzuri mpaka Kibosho TV inafika hii na redio.
Amina.
Kwa hiyo message
Imefika.
na wewe mwenyewe kufikie kama upo. Ruka juu, sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Sasa ukizaliwa kwenye mfumo wa bangi na pombe, unalewa tumboni, mimba, kitoto kinapiga sarakazi huko tumboni na mateke, kikitulia ujue umepiga mbege imefika mahali pake, unalewa na kitoto tumboni na chenyewe kinalewa.
Amen. Hey. Yes. Yes.
Ndio maana wanadhiri wa Mungu kibibilia, Mungu aliwakataza mama zao wasitumie kileo,
Amen. Kabisa kabisa.
wanadhiri wa Mungu, na kukatazwa aina fulani za vyakula wakati wanapokuwa wajawazito, kwamba hutakunywa kileo kabisa
Amen. Yes. Amina. Kabisa. Yes.
mpaka mtoto
Zaliwa.
atakapozaliwa, kwa sababu watoto wanalewaga.
Amen.
Unachokula wanakula, unachokunywa wanakunywa, unachoongea wanaongea, unachosikia wanasikia ndani ya tumbo lako.
Amina. Amen. Amina.
Unaniangalia kwa huruma, ndo mimi? Sio mimi, sema amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kanyaga chini na useme hatafanikiwa.
Hatafanikiwa.
Haya matendo ya mwili ni ya Wagalatia nayo yatamka. Hebu rudia pale, matendo ya mwili, manake mwili huu wa nyama na damu, yale yanayotengenezwa ili ukizaliwa uanze kuja kuyafanya ama uanze kuyaishi. Hata uchawi wakati mwingine unaanzia matumboni mwa mama.
Amen.
Soma.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Ni dhahiri.
Ndio haya:
Sio ya kificho, ni haya.
uasherati, uchafu, ufisadi.
Uasherati, uchafu,
Mstari wa 20.
Una spidi sana we msomaji. Unakwepa nini? Unaruka, unakimbilia wapi? Sema uchafu,
Uchafu.
kuoga,
Yes.
kupiga mswaki,
Amen.
matendo ya mwili.
Yes.
Kwanza ni uasherati, pili ni nini?
Amen.
Uchafu.
Uchafu pale, kuoga. Juzi nilikuwa naosha watu miguu, yote ilikuwa misafi.
Amina.
Hongereni.
Kanisani huku tukiongeleana humo hata sadaka hazitatoka. Tuachane na ninyi, twende kwenye TV na redio.
Amina. Amen.
Kucha, unaangalia kucha zile,
Yes.
unafikiri ni mabeleshi yale ya kuchotea mchanga.
Yes.
Hazikatwi. Magaga.
Hey!
Yesu nisaidie. Matende.
Hey!
Wui!
Yesu.
Nilijionea kwenye TV mwenyewe
Amina.
na redio.
Amen.
Sasa kuna wale walivua viatu.
Yes.
Umeinama hivi unamfuta, hiyo harufu inakuja inakufunika moja kwa moja puani. Inabidi uamke utafute hewa, Mungu nisaidie ili kazi iweze kuendelea.
Amina.
Sema uchafu.
Uchafu.
Sema nakataa.
Nakataa.
Wengine walichelewa kuvua soksi. Soksi ni kama kipande, mguu wote uko, vidole vyote viko nje kama viko mbele hivi.
Yes.
Sasa unajiuliza sasa anavaa ya nini? Manake haifuniki mguu, mguu wote uko mbele hivi, soksi huku ni nyuzi nyuzi zimekamata namna hii.
Yes. Yes.
Alafu yuko serious kabisa anakunyoshea miguu namna hii. Na mimi nikawa serious na kazi, sema amina.
Amina.
Lazima uchafu wote ukatiliwe mbali.
Mbali.
Asema nitawatakaseni nanyi mtakuwa nini? Safi.
Safi.
Usafi, utakatifu ni usafi.
Amen.
Wengine ni makuhani, siongei
Amina.
hapo, siongei kwa sababu tulivua majoo, sema amina.
Amina.
Vua majoo pale na nini?
Yes.
Kasema tunaweza kunguruma hapa mbele, tunanguruma hivi na hivi, kumbe huku miguuni mapepo yanasema we kemea, lakini sisi tuko miguuni, sisi tuko chini.
Amen.
Unajua pepo linaweza likakaa kwenye nywele, ndio maana unaweza ukasikia tu kitu kinatembea kwenye nini?
Kabisa.
Kwenye nywele.
Hichi. Yes.
Pepo linaweza likakaa kwenye kucha, likahama, likaondoka, likaenda kukaa tu kwenye kucha,
Kabisa kabisa.
ili kwamba utakapopoa kimaombi sasa ndo linarudi kwenye nini? Kwenye nafasi yake.
Yes.
Hautaki kuniitikia, lazima una. Pepo linaweza likakaa mdomoni,
Hey.
unasikia tu, usikii kuongea, sema amina.
Amina.
Na hapo hata kupiga mswaki ujisikii kupiga mswaki, harufu inatoka kali.
Kabisa. Amen.
Huo ni uchafu.
Kabisa kabisa.
Mswaki haupigwi asubuhi tu,
Yes.
unapigwa muda wote ambapo unaona kinywa chako hakina nini?
Yes.
Harufu nzuri.
Yes.
Na zipo dawa za kutengeneza mdomo ukawa na harufu ambayo ni nzuri, kwa sababu kuna watu wako very sensitive, hata ukawa mbali kiwango gani ukizungumza ile harufu inamfikia.
Amen. Amina. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa wewe ambaye pua zako zina matatizo, wewe unaweza kuwa unatoa harufu mbaya na haujisikii.
Yes.
Yaani uko bize unaongea, unaongea tena mtu anarudi nyuma na wewe unamfuata tena unaendelea kumsemesha. Yaani
Amina.
uko bize tu unamfuata, wanakukwepa na wewe unasogea unawafuata, yani watakiona cha mtema kuni.
Amen. Amina.
Kumbe wewe mwenyewe una tatizo la nini? La kusikia harufu.
Yes.
Unapaswa wewe mwenyewe ujisikie harufu yako ya mdomo, Na ziko dawa, ziko perfume za mdomoni, ni spray, unapuliza tu inaua kabisa hiyo hali.
Amen.
Na zingine ni vitafuno.
Amen.
Kama bablish aina fulani tu.
Amen.
Angalau mdomo ukae safi muda wote.
Amen.
Kwa nini Mungu anataka harufu nzuri kwenye maombi?
Yes.
Kwa nini uvumba na manemane inachanganywa na maombi ya watakatifu? Hebu wasomee Ufunuo sura ya 8 na mstari wa 3.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie na maombi ya watakatifu.
Ndio. Ehe. Autie uvumba na nini?
Pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu, iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ehe.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu.
Moshi wa nini?
Wa uvumba.
Ehe.
Ukapanda mbele za Mungu. Pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa nini Mungu anachanganya maombi na uvumba na manemane?
Amen.
Anataka harufu nzuri.
Amina. Yes.
Isaka alipotaka kuwabariki watoto wake, baraka ilianzia kwenye harufu.
Amen. Sawa.
Alimvuta asema, harufu ya mwanangu ni sawa na manukato, ni harufu nzuri, ni shamba zuri alilolibariki nani?
Amen. Bwana.
Mungu.
Yes.
Alivuta vazi lake akasema, harufu ninaona ni ya Esau, lakini sauti ni ya nani? Ni ya Yakobo. Harufu.
Amen.
Ndio kwa maana kila mtu lazima awe na manukato yake.
Amina.
Yaani lazima uwe na aina ya harufu, kama si kikwapa basi ni perfume uliopendelea kuitumia.
Amina.
Ambayo inakuwa ni aina hiyo ya perfume. Na mtu ukipita mahali, hata sabuni watu